Hotpot. Na kuna hotpot ya chuma na plastiki. Sijui umeelewa, unaweza kusababisha balaa uwanjani. Umeelewa mdau eh? Kama wewe bado una jezi ya zamani, kwa nini bwana?
Kabla hujamaliza tunaomba tuwashukuru.
Nunua mpya, nunua mpya. Sawa. Mnyama huko wa maana, unavaa jezi ya zamani bwana. Nunua jezi mpya, sawa bwana? Eh.
Kabla hujamaliza tunaomba tuwashukuru, tushukuru nani klabu ya Simba.
Okay,
Semaji, kwenye tukio kama ile ambalo limefanyika ni tukio kubwa kurejesha kwenye jamii kama hili, pengine siku za usoni au mnafikiria vipi kuhusisha pengine wachezaji ambao tunasema ni influential kwa watu wengi na wenyewe kuona wakiwa wanahusika labda kwenye matukio kama haya, kwenye kutoa damu na vitu vingine kama hivyo, tutarajie hilo?
tunatamani hiyo iwepo, lakini kuna changamoto ya ratiba. Hivi anaweza akatoa damu afu akaenda akafanya mazoezi
Nani mchezaji?
mchezaji, mazoezi ya nguvu.
Hapana. Ila kama atapumzika kwa siku mbili hivi anaweza akatoa damu, lakini tulitamani tupate walau wachezaji wachache ambao wangeweza kuchangia damu, kwa sababu akichangia damu kama ana sifa zote za kuchangia damu anaendelea na kazi zake za kawaida, isipokuwa kama ana mazoezi yale makali ndio tunasema apumzike kidogo kama siku mbili hivi, alafu then ndio anaendelea na mazoezi kama kawaida bila kuwa na madhara yoyote, kwa sababu vituo vya damu salama viko katika hospitali za rufaa za kanda, hospitali za rufaa za mikoa na hospitali za halmashauri na pia vituo vya damu salama vya kanda.
Sawa,
Kwa hiyo tunategemea pia siku ambazo watakuwa labda hawako kwenye mazoezi makali, basi watembelee pale kwenye vituo hivi ili waweze kuchangia damu. Lakini hata kwa wiki hii ya Simba kama watakuwa na nafasi na kama hawana mazoezi makali sana, basi tunaomba pia na wao pia waweze kuchangia damu, kwa sababu hakuna madhara yoyote ya kuchangia damu.
hilo tumelichukua. Nitamleta Mutale hapa aje achangie damu.
Hadi hata kwenye kituo pale cha damu salama tutawasiliana.
Nitamleta, nitawaleta. Haya, tupe neno la shukrani.
Semaje, baada ya kuchangia damu, sehemu kubwa ya damu ni majimaji. Naomba kwa siku ya leo upate maji ya kutosha, lita 1.5.
Ni jambo gani siruhusiwi kufanya?
Leo uruhusiwi kufanya kazi zile za nzito zitakazo kufanya utoke na maneno hayana shida.
Mimi kazi yangu ni maneno tu. Maneno hayana shida.
Haya maneno, piga maneno.
Sawa. Bana, tuchangie damu, sawa eh?
Basi tuwashukuru.
Hotpot. Na kuna hotpot ya chuma na plastiki. Sijui umeelewa, unaweza kusababisha balaa uwanjani. Umeelewa mdau eh? Kama wewe bado una jezi ya zamani, kwa nini bwana?
Kabla hujamaliza tunaomba tuwashukuru.
Nunua mpya, nunua mpya. Sawa. Mnyama huko wa maana, unavaa jezi ya zamani bwana. Nunua jezi mpya, sawa bwana? Eh.
Kabla hujamaliza tunaomba tuwashukuru, tushukuru nani klabu ya Simba.
Okay,
Semaji, kwenye tukio kama ile ambalo limefanyika ni tukio kubwa kurejesha kwenye jamii kama hili, pengine siku za usoni au mnafikiria vipi kuhusisha pengine wachezaji ambao tunasema ni influential kwa watu wengi na wenyewe kuona wakiwa wanahusika labda kwenye matukio kama haya, kwenye kutoa damu na vitu vingine kama hivyo, tutarajie hilo?
tunatamani hiyo iwepo, lakini kuna changamoto ya ratiba. Hivi anaweza akatoa damu afu akaenda akafanya mazoezi
Nani mchezaji?
mchezaji, mazoezi ya nguvu.
Hapana. Ila kama atapumzika kwa siku mbili hivi anaweza akatoa damu, lakini tulitamani tupate walau wachezaji wachache ambao wangeweza kuchangia damu, kwa sababu akichangia damu kama ana sifa zote za kuchangia damu anaendelea na kazi zake za kawaida, isipokuwa kama ana mazoezi yale makali ndio tunasema apumzike kidogo kama siku mbili hivi, alafu then ndio anaendelea na mazoezi kama kawaida bila kuwa na madhara yoyote, kwa sababu vituo vya damu salama viko katika hospitali za rufaa za kanda, hospitali za rufaa za mikoa na hospitali za halmashauri na pia vituo vya damu salama vya kanda.
Sawa,
Kwa hiyo tunategemea pia siku ambazo watakuwa labda hawako kwenye mazoezi makali, basi watembelee pale kwenye vituo hivi ili waweze kuchangia damu. Lakini hata kwa wiki hii ya Simba kama watakuwa na nafasi na kama hawana mazoezi makali sana, basi tunaomba pia na wao pia waweze kuchangia damu, kwa sababu hakuna madhara yoyote ya kuchangia damu.
hilo tumelichukua.
Nitamleta Mutale hapa aje achangie damu.
Aje hata kwenye kituo pale cha damu salama.
Nitamleta, nitawaleta.
Tutawasiliana.
Haya, tupe neno la shukrani.
Semaje, baada ya kuchangia damu, sehemu kubwa ya damu ni majimaji. Kwa hiyo naomba kwa siku ya leo upate maji ya kutosha.
Ni jambo gani siruhusiwi kufanya?
Leo uruhusiwi kufanya kazi zile za nzito zitakazokufanya utoke Na maneno hayana shida.
Mimi kazi yangu ni maneno tu. Maneno hayana shida.
Haya maneno, piga maneno.
Sawa. Bana, tuchangie damu, sawa eh?
Basi tuwashukuru.
Hotpot. Na kuna hotpot ya chuma na plastiki. Sijui umeelewa, unaweza kusababisha balaa uwanjani. Umeelewa mdau eh? Wewe bado una jezi ya zamani, kwa nini bwana?
Kabla hujamaliza tunaomba tuwashukuru.
Nunua mpya, nunua mpya. Sawa. Mnyama upo wa maana, unavaa jezi ya zamani bwana. Nunua jezi mpya, sawa bwana?
Kabla hujamaliza tunaomba tuwashukuru, tushukuru nani klabu ya Simba.
Okay,
Semaji, kwenye tukio kama ile ambalo limefanyika ni tukio kubwa kurejesha kwenye jamii kama hili, pengine siku za usoni au mnafikiria vipi kuhusisha pengine wachezaji ambao tunasema ni influential kwa watu wengi na wenyewe kuona wakiwa wanahusika labda kwenye matukio kama haya, kwenye kutoa damu na vitu vingine kama hivyo, tutarajie hilo?
Tunatamani hiyo iwepo, lakini kuna changamoto ya ratiba. Hivi anaweza akatoa damu afu akaenda akafanya mazoezi
Nani mchezaji?
mchezaji, mazoezi ya nguvu.
Hapana, ila kama atapumzika kwa siku mbili hivi anaweza akatoa damu, lakini tulitamani tupate walau wachezaji wachache ambao wangeweza kuchangia damu, kwa sababu akichangia damu kama ana sifa zote za kuchangia damu anaendelea na kazi zake za kawaida, isipokuwa kama ana mazoezi yale makali ndio tunasema apumzike kidogo kama siku mbili hivi, alafu then ndio anaendelea na mazoezi kama kawaida bila kuwa na madhara yoyote.
Sawa.
Kwa sababu vituo vya damu salama viko katika hospitali za rufaa za kanda, hospitali za rufaa za mikoa na hospitali za halmashauri na pia vituo vya damu salama vya kanda. Kwa hiyo tunategemea pia siku ambazo watakuwa labda hawako kwenye mazoezi makali, basi watembelee pale kwenye vituo hivi ili waweze kuchangia damu. Lakini hata kwa wiki hii ya Simba kama watakuwa na nafasi na kama hawana mazoezi makali sana, basi tunaomba pia na wao pia waweze kuchangia damu kwa sababu hakuna madhara yoyote ya kuchangia damu.
Hilo tumelichukua. Nitamleta Mutale hapa aje achangie damu.
Aje hata kwenye kituo pale cha damu salama.
Nitamleta, nitawaleta.
Tutawasiliana.
Haya, tupe neno la shukrani.
Semaje, baada ya kuchangia damu, sehemu kubwa ya damu ni majimaji. Kwa hiyo naomba kwa siku ya leo upate maji ya kutosha.
Ni jambo gani siruhusiwi kufanya?
Leo uruhusiwi kufanya kazi zile za nzito zitakazokufanya utoke Na maneno hayana shida.
Mimi kazi yangu ni maneno tu. Maneno hayana shida.
Haya maneno, piga maneno.
Sawa. Bana, tuchangie damu, sawa eh?
Basi tuwashukuru.
Hotpot. Na kuna hotpot ya chuma na plastiki. Sijui umeelewa, unaweza kusababisha balaa uwanjani. Umeelewa mdau eh? Wewe bado una jezi ya zamani, kwa nini bwana?
Kabla hujamaliza tunaomba tuwashukuru.
Nunua mpya, nunua mpya. Sawa. Mnyama upo wa maana, unavaa jezi ya zamani bwana. Nunua jezi mpya, sawa bwana?
Kabla hujamaliza tunaomba tuwashukuru, tushukuru nani klabu ya Simba.
Okay,
Semaji, kwenye tukio kama ile ambalo limefanyika ni tukio kubwa kurejesha kwenye jamii kama hili, pengine siku za usoni au mnafikiria vipi kuhusisha pengine wachezaji ambao tunasema ni influential kwa watu wengi na wenyewe kuona wakiwa wanahusika labda kwenye matukio kama haya, kwenye kutoa damu na vitu vingine kama hivyo, tutarajie hilo?
Tunatamani hiyo iwepo, lakini kuna changamoto ya ratiba. Hivi anaweza akatoa damu afu akaenda akafanya mazoezi
Nani mchezaji?
mchezaji, Mazoezi ya nguvu.
Hapana, ila kama atapumzika kwa siku mbili hivi anaweza akatoa damu, lakini tulitamani tupate walau wachezaji wachache ambao wangeweza kuchangia damu, kwa sababu akichangia damu kama ana sifa zote za kuchangia damu.
Anaendelea na kazi zake za kawaida, isipokuwa kama ana mazoezi yale makali ndio tunasema apumzike kidogo kama siku mbili hivi, alafu then ndio anaendelea na mazoezi kama kawaida bila kuwa na madhara yoyote.
Sawa,
Kwa sababu vituo vya damu salama viko katika hospitali za rufaa za kanda, hospitali za rufaa za mikoa na hospitali za halmashauri na pia vituo vya damu salama vya kanda. Kwa hiyo tunategemea pia siku ambazo watakuwa labda hawako kwenye mazoezi makali, basi watembelee pale kwenye vituo hivi ili waweze kuchangia damu. Lakini hata kwa wiki hii ya Simba kama watakuwa na nafasi na kama hawana mazoezi makali sana, basi tunaomba pia na wao pia waweze kuchangia damu, kwa sababu hakuna madhara yoyote ya kuchangia damu.
Hilo tumelichukua. Nitamleta Mutale hapa aje achangie damu.
Hadi hata kwenye kituo pale cha damu salama tutawasiliana.
Nitamleta, nitawaleta. Haya, tupe neno la shukrani.
Semaje, baada ya kuchangia damu, sehemu kubwa ya damu ni maji maji. Kwa hiyo naomba kwa siku ya leo upate maji ya kutosha, lita 1.5.
Ni jambo gani siruhusiwi kufanya?
Leo uruhusiwi kufanya kazi zile za nzito zitakazo kufanya utoke na na maneno hayana shida.
Mimi kazi yangu ni maneno tu. Maneno hayana shida.
Haya maneno, piga maneno.
Sawa. Bana, tuchangie damu, sawa eh?
Basi tuwashukuru.
Sisi uwanja wetu ni KMC ambao tumeuchagua kwa ajili ya msimu unaokuja. Kama itatokea mabadiliko mengine yoyote ya kwenda uwanja mwingine wowote, tutatoa taarifa. Uwanja Benjamin Mkapa tunaotumia kwenye mechi kubwa na matukio makubwa, lakini mechi nyingine za ligi kuu kuanzia hivi sasa ni uwanja wa KMC. Tuone shukrani.